Kwa majina naitwa Semeni Omari Chikawe, natokea Mtwara, Tanzania. Mimi niliwahi kuolewa. Baada ya kuolewa, mume wangu akaelekea mahakamani kwa ajili ya kuivunja ndoa. Ndoa no, hiyo kesi ilikuwa namba 13 2016. Kwenye ile kesi huyu mume wangu alishinda, kuonekana kwamba haki zote za msingi za kwenye ndoa, mali zote akabidhiwe yeye, isipokuwa ni nyumba tu. Hii nyumba ndo ambayo iligawanywa. Kwa vingine mahakama ilikataa, ilisema sio mali ya wanandoa, kwa kuwa huyu mwenzangu, huyu mwanaume kwa majina ambaye ni Pasco Philip Baragomwa ambaye ni askari F 5533 Koplo Pasco. Kwa hiyo yeye akajua njia zake za panya za kupitia pitia ili mimi kama mwanamke nisipate haki zangu za msingi. Na mahakama nayo ikaridhika na yeye jinsi alivyojieleza kwamba sio mali za wanandoa wote. Kwa hiyo katika mali za wanandoa wote iliyokubaliwa pale ni nyumba tu na mahakama, ambayo nyumba mimi mwanamke ni asilimia 35, yeye mwanaume asilimia 65. Mimi ikabidi aeleze, aizungumzie mahakama kwamba atanilipa 6,238,000. Mimi sikuridhika, nikasema mbona hela ndogo, na huyu mtu nimeishi naye miaka mingi, takriban miaka 13 na sijamkuta na chochote kile, tumeanza wote maisha. Wakasema kama hujalizika kata rufaa. Kaangaikia kukata rufaa, na hapo nilikuwa naumwa, maana nasumbuliwa na kifua, pumu. Nimehangaika huku na kule, basi mpaka mahakama kuu nimefika, wasema sina haki za msingi za kukata rufaa kwa kuwa sina vigezo. Basi baada ya hapo ikabidi kwenye utekelezaji sasa. Hapo kwenye utekelezaji, kwa maana huyu mwanaume kwanza aliniasi mimi, akatoka akaenda kwa mwanamke mwingine ambaye sasa ni mke wake, akaniacha mimi nyumbani na watoto. Nimezaa naye watoto wawili ambaye ni Angelo na John. Basi baadaye mahakama si ndio ikashauri mimi niondoke pale, ikaamuru sio kushauri niondoke pale. Mimi ikawa bado kwenye nyumba sijaondoka, nikasema sijalizika. Ikawa sasa mbona kama ni uonevu kwa mwanamke. Kadiri ya siku ilivyoenda, mwenzangu bado anarudi mahakamani kulalamika kwa sababu mimi bado nipo kwenye ile nyumba sijatoka. Maana mwenzangu alikuwa anatoka anakotoka yeye tu anakufahamu, ila mimi natoka kwenye hii nyumba hii ambayo mahakama imekubali kama ni mali za wanandoa. Basi mwisho wa siku mahakama yenyewe ikaleta madalali, wakaja mimi madalali wakanitolea vyombo vyangu vyote nje, kila kitu, na mimi mwenyewe sikuwepo. Nilikuwa nimeondoka nimeenda kilioni msibani. Nikapigiwa tu simu na majirani, huku vitu vyako vinaondolewa. Nilivyoenda pale mimi na taharuki, nahangaika huku na huku, nikifika hapa nikuuliza vipi, nakuta washamaliza, bado tu wanamalizia kuifunga ile nyumba ili waondoke. Ndio akasema oh, mimi nimepewa na huyo. Akaja mama mmoja kwa majina anaitwa Asnati, mwenyewe anasema yupo Yono. Akasema mimi nimeamriwa na mahakama nije nikuondoe wewe kwa nguvu, kwa kuwa ulishaambiwa uondoke, haujaondoka. Basi wale walivyoondoka, mimi nikapiga simu kabla hawajaondoka, kwanza nikapiga simu kwenye kituo kimoja cha redio kipo Mtwara ku Radio Safari. Wakaja pale mwandishi wa habari wa Radio Safari akakuta vyombo vyote kweli vipo nje, mimi na taharuki, nalia, nahangaika na ndugu zangu. Baadaye yeye akashauri akasema, sasa naomba twende nikupeleke kuna ofisi moja hivi ambayo inasimamia haki kwa ajili ya wanawake. Ndo namshukuru Bi Juliet akanileta kwenye ofisi ya Door of Hope, maana hapo nyuma sikulijua. Ingekuwa kama kuna ofisi ya Door of Hope hata mwanzo wa kesi kwenye mahakama ya mwanzo hii ya ndoa hii ningekuja na imani ningeshinda, vingi wangenisimamia. Baada ya kufika hapa Door of Hope, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mr. Clemens ambaye ni bosi wa hii ofisi akanipatia wakili msomi Daiveta Eveta Lukanga akaniambia mueleze kila kitu unachojua kuhusiana na hiyo kesi yako ya ndoa. Mimi nikamweleza Eveta, akawa anaanza kupigania, lakini hapo nilikuwa mimi nishachelewa kwa kuanza kumpata huyu wakili huyu. Basi baada hapo walivyoviondoa vile vitu, ikawa mimi bado nipo pale pale. Kwa hiyo sasa huyu mwenzangu ndo akarudi sasa mahakamani akanifungulia mimi kesi, kuonekana sasa mimi ni kesi ya jinai. Jinai kwa maana mimi nimevunja nyumba, nikarudi tena kwenye ile nyumba nikaendelea kuishi pale. Nikashtakiwa. Hiyo kesi imefunguliwa tangia tarehe kama sikosei kitu kama 16 hivi mwezi wa 7 2019. Mpaka leo naongea hapa tarehe 30 mwezi wa 6 2020, Hii siku leo naongea ndio siku ambayo hukumu yangu imepita. Maana yule mwanaume hii kesi alitushtaki mimi na ndugu yangu ambaye nilikuwa naishi naye pale nyumbani, kwa kuwa mimi ni mbovu wa kifua, nikawa nimemchukua kwa ajili ya kuniuguza. Haya, kwa kuwa nikiishi naye pale tukashtakiwa sasa wote, mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo tumeendaenda hiyo kesi leo hukumu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa usimamizi wa Door of Hope kwa kunipatia huyu wakili, nimeshinda ile kesi, nimeonekana sina hatia na nilifunguliwa makosa matatu. Katika makosa hayo yote sina hatia hata moja, nimeachiwa huru. Kwa kweli mimi nasema nashukuru Door of Hope. Bila nyinyi mimi kama mimi nisingefanikiwa, na imani ningeshindwa kama mahakama ya mwanzo kupitia na ile kesi ya ndoa. Kwa hiyo nasema asante sana Mr. Clemens, asante sana vijana wake wa kazi Mr. Clemens, kuna Damina na wengineo kwa majina siwajui. Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kutusimamia sisi wanawake, tupo wengi sana na bado wapo wanaelia kuhusiana na swala la ndoa. Mbarikiwe.